Ilikuwaje kwanza?
Unajua unavyokuwa ni kiongozi wa klabu kubwa katika Afrika Mashariki na Kati kama Young Africans, wanachama wanakupa dhamana ya kuiongoza timu yao.
Ndio.
Ni lazima uhakikishe kwamba siku ya mwisho unapambana kuhakikisha kwamba ile dhamana uliyokabidhiwa na wanachama unaisimamia. Sasa pale unapokuwa unaona kwamba klabu ya Young Africans haipati fairness katika mchezo au michezo, inamaanisha kwamba wale waliokupa dhamana wakiona umekaa kimya, ni kwamba wanaona kwamba yule uliyempa dhamana sio mtu sahihi. Kwa hiyo inabidi usimame kidete kuweza kuitetea klabu yako. Kwa hiyo
Lakini makamu, kuna muda mwingine watu wasema kama wanakutanguliza hivi. Yaani kila kitu unaonekana wewe.
Kwenye ajali sio kila kitu. Kwenye ajali vitu vigumu vigumu hivi.
kikubwa ni kwamba mimi na experience ya kuongoza mpira kwa miaka 22.
Bwana.
Kwa hiyo wenzangu wanaamini kwamba katika hili unaweza ukalihendo. Na mimi nasema hili kulihendo naliweza. Na ndio maana naweza nikatoka forward nikalihendo positively na wanachama wakafurahi kwamba kweli hapa Yanga imeongea.
Kuna kitu cha kujifunza ambacho ulikipata?
Na kitu cha kujifunza ambacho nimekipata ni kwamba niwe na mipaka ya kuzungumza. Kwamba sio kwamba kila unaloambiwa kabla fanya au uliseme, wakati mwingine lazima nao ulitafakari, ulitathmini, uliboreshe ndio ukalizungumze. Ila kuna sehemu nyingine unaweza just for fun. Kwamba unajua tena wakati mwingine watu wanataka wapate jokes kidogo, sio kwamba kila saa unakuwa mtu ni serious. Wakati mwingine washabiki wako wanapenda jokes kidogo, wafurahie, yani waenjoy basi, lakini yale kuna maeneo mengine inabidi kwamba niwe na najitafakari, alafu naliboresha, alafu ndio naweza nikazungumza.
Goza, Vani amegusa eneo zuri sana. Wakati yale mambo yanaendelea, ilitajwa kwamba alikuwa Waziri Bashungwa. Tulisikia kuna baadhi ya taarifa ambazo zilitoka kwamba Yanga na shirikisho kama mkoa kwenye good terms. Tuliona mpaka baadhi ya maelezo ambayo yalitoka wakati mnakutana kwenye vile vikao. Sasa hizi tunavyozungumza, hali yenu vipi? Yanga na shirikisho tunawazungumza, mpo kwenye good terms?
Na kwa kweli mimi naweza nikasema kwamba tuna mahusiano mazuri na shirikisho, tunaalikana kwenye shughuli mbalimbali na tunapata correspondence kwa maana ya barua, na na sisi tukituma barua zetu zinajibiwa na tunakwenda vizuri, na ndio maana unaona kwamba hakuna mtu yote aliyesimama na akasema kwamba labda sisi kuna tatizo na shirikisho. Labda kama wenyewe wanaona liko kwetu, tunajifunza ni kubadilishana mawazo na kuambiana. Kwa hiyo naona ni kitu ambacho majadiliano yetu ya nyuma yale yamezaa matunda makubwa sana katika kuongoza mpira, yani football development, kwamba hata wachezaji wetu unaona kabisa kwamba wengi wanakwenda kwenye national team, wana perform. Unaona kabisa kwamba correspondences zinakuwa zipo, kualikana kwenye shughuli mbalimbali. Kama majuzi mimi nilikuwepo kwenye tuzo, tulikuwa na engineer kwenye tuzo, tulikuwa na wachezaji wetu wamepata tuzo. Kwa hiyo fairness inaonekana kwamba ipo.
Ni kweli kile ambacho tulikuwa tuna kinazungumzwa mitaani na baadhi ya mashabiki wanaamini kwamba mlikuwa mnaangalia sura kwamba huyu mlikuwa mnaamini wa upande fulani, ndio maana ilikuwa inatajwa kwamba mlikuwa hamna imani nao mpaka serikali ikabidi iingilie kati. Wewe umewahi kuongoza pale TFF, ni kweli kwamba huwa kunakuwa kuna hizo mambo kwamba ukiwepo upande fulani upande fulani huwa unaumia?
Na mimi labda niseme kwamba wakati niko katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na Leodegar Chilla Tenga akiwa ni mwenyekiti, ilikuwa ni vigumu sana kuweza kujua labda mimi na upande gani. Nilikuja kujulikana mimi na upande baada ya kuwa nje ya mpira, kwa sababu nilikuwa nafuata ile misingi na principles za kazi. Na naamini kabisa haya makundi ya WhatsApp ndio yamekuja kunigundua mimi kwamba niko fulani, kwa sababu kuna mtu utakuwa ulisoma naye huko uchochoroni ndio kalileta jina lako pale.
Huyu Mwakalebela Yanga huyu.
Huyu Yanga tumekuwa naye sekondari, huyu nilikuwa naye jeshini, si nilikuwa naye wapi? Lakini otherwise tuseme ukweli, na Leodegar Chilla Tenga tulienda kwenye principle, na Mr. Magoli alikuwa ni makamu mwenyekiti.
Crescentus.
Kwa hiyo yani fairness ilikuwepo kwenye mpira na tukajenga misingi. Kwa hiyo kusema kwamba labda walioko ni Yanga au ni Simba kwa sasa hivi kwenye kishirikisho, siwezi kulizungumzia hilo, lakini ni cha msingi.
Unakiri kweli fairness haikuwepo hapo katikati, au ni kwa sababu ya ubovu wa timu yako wakati ule na matokeo huyapati, ukawa unahisi kwamba hakuna fairness wakati huo?
Matokeo tu.
Mlikuwa mnaona wenyewe clear penalty watu wanapeta, clear penalty watu wanapeta, offside watu wanapeta. Wenzetu dakika 107 mpaka lipatikane goli. Hakuna goli, unakuta kuna nini? Extra time. Lazima goli lipatikane. Kwa hiyo lazima mtu utasemaje? Lazima ulalamike. Lazima ulalamike.
Sasa uliaoni haya kwa sasa?
Kwa sababu ndio ligi kwanza inaanza. Sasa ndio ligi kwanza inaanza. Kwa hiyo hatujui kwamba huko mbeleni itakuwaje.
Ligi inavyoanza hivi karibuni tu yametoka malalamiko Juzi tu baada ya kucheza na Ruvu ikaonekana kwamba na Yanga nao wameingia kwenye mfumo ule sasa. Faulo ya huyu inawekwa huku, ya huyu inawekwa huku. Haya mtaweza kuyazungumza pia?
Nianze na kwanza. Goli bora, nilikuwa naangalia TV moja. Goli bora la wiki ni la Feitoto. Unasemaje pale kwamba unabebwa? Goli bora. Sawa.
Na.
Goli la pili la penalty, referee mwenyewe anaonyesha, watu hawaangalii replay, watu wanaangalia tu wanasikia refa anasema kwamba hivi, yani umemkamata mtu umemvuta, ndo Mayele akadondoka.
Hajaonyesha kwamba
Sasa alipodondoka Mayele ndo mpira ukamdondokea. Mbona nafikiri umevuta mpira udondokee wapi? Goli la tatu lile namalizia kwanza afu niulize swali.
Kwa hiyo si kwamba penalty ya kushika.
Goli la tatu ile cross, hamna cross ambayo cross bora, yani ilikuwa kuna magoli bora si nini? Safari wamesema cross bora ndio iliyopigwa ile. Ikamkuta nani? Mukoko.
Mukoko.
Yule unasema tumebebwa.
Watu wana mashaka na ile tuta, wana mashaka na umeme alokula mpinzani kwamba watu washatangulia.
Watakuwa na sasa huyo jirani yetu ana umeme ngapi? Mechi zote kuna umeme. Mpaka akajisahau wenyewe kwa wenyewe akagongana akapata umeme na wakwao.
Sawa, Goza Chuma.
Sawa.